Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asiyebadilika. Yeye ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu kufikia wakati huu, saa hii au siku hii, mimi na wewe tukikuwa hai. Inawezekana kwako ni jioni, au inawezekana kwako ni mchana, inawezekana tena kwako ni usiku. Bila kuangalia muda uko nao, basi ninakualika mimi na wewe tukaungane, tumwambie Mungu asante, maana tuko hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi karibuni mtoto wa Mungu, tunyenyekee, tumwambie Mungu asante. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante, mimi pamoja na msikilizaji wangu, maana tumeona fadhili zako. Haijaisha tumepita katika magumu, katika changamoto, lakini Baba wewe kwetu ni mwaminifu, kila wakati wewe ni mwema, na ndio maana tunasema asante, kwa kuwa wengine wamepoteza maisha, wengine wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, wengine wamelala lakini hawakuweza kuamuka, wengine wameenda hospitalini lakini hawakuweza kutoka hospitalini. Baba, tuseme nini? Hatukuwa wema kuwazidi. Maana yake ni kwa neema, kwa rehema zako na fadhili zako unatuwazia mema. Basi imekupendeza tuione siku hii, imekupendeza tuione mchana wa leo, imekupendeza tuone jioni ya leo, imekupendeza tuone usiku wa leo, na ndio maana tunalitukuza jina lako Baba. Uongezeke nasi tupungue, Baba uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke yako unatukuka. Asante Jehova Jire, asante Mungu wetu mwenye nguvu. Pokea basi utukufu, chukua nafasi. Tuko mahali hapa tulitukuze jina lako. Tuko mahali hapa ili wewe uongezeke nasi tupungue, ili wewe uinuliwe nasi tushuke. Asante Mungu wetu. Na ndio mara muda na saa hii, kwa kuwa binadamu aweza kumaliza dakika 2 bila kutenda dhambi, tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukisema uturehemu. Takasa, tazama ndani ya mioyo yetu, angalia kama tunastahili mbele zako, kwa kuwa unatufahamu, unafahamu mawazo yetu, unafahamu fikiria zetu, unafahamu kuwajibika kwetu, unafahamu huduma ulioziweka ndani yetu. Angalia mahala ambapo hatukuweza kuwajibika kama vile umekusudia tuwajibike. Basi tunasema tufinyange, tunasema tuoshe, tunakuja tunasogelea kijito cha utakaso, tunasogelea bomba la utakaso, tukiomba hiyo damu yako Bwana Yesu, basi katuoshe, ikafue mioyo yetu, tuweze kustahili mbele zako Bwana, maana bila kuoshwa hatuweza kustahili mbele zako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Tunaomba tufinyange, tunaomba tuoshe, tunaomba turehemu. Bwana, fua mioyo yetu, tufanye utakavyo. Tuko mbele zako, hatuweze kujificha, hatuweze kujificha, kwa kunafahamu hata wazo yetu, unafahamu hata nunguniko, unafahamu kila linalotendeka. Na ndio maana tunasema ukituosha na kututakasa, ukitusafisha tunapopata kibali mbele zako Bwana. Tujaze Roho wako, tujaze Roho wako bila kipimo. Na ndio maana ninasema karibu Roho Mtakatifu, Fungua macho ya roho ya msikilizaji wangu. Karibu mwalimu wa ukweli, karibu Roho Mtakatifu mponyaji, karibu Roho Mtakatifu mshauri wa ukweli, karibu Roho Mtakatifu wa furaha. Ulete furaha kwa wale ambao wamekosa furaha, ulete amani kwa wale ambao wamekosa amani, uponye wale ambao wako hoi katika muda na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu, mahali ulipo yote yanawezekana. Mahali ulipo kuna uwezo, kuna ushindi, kuna amani, kuna utendaji. Asante Roho Mtakatifu. Karibu basi, nitumie kama utakavyo, nitumie kama chombo, e Bwana Yesu. Jifiche ndani yangu, maana uweze kutimiza huduma yako utakavyo. Na ndio maana muda na saa inasema, basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, unipe niseme kama vile umekusudia niseme, nisiseme lakini useme ndani yangu. Asante Bwana Yesu. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nanyamazisha Ibilisi na utawala wake wote, asikie muda na saa hii, hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii mbinu zote Ibilisi angeweza kutumia na ujanja wote angeweza kutumia vimefungwa. Ribosika, ribosika, ribosika kupitia jina la Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Na kabla kabisa sijaweza kuendelea, nataka nitoe taarifa hii kwa wale wanaopenda kwenda kushiriki makongamano au makongamano. Basi nataka nikualike katika kongamano ambao itafanyikia pale jimboni la Kigoma, taifa ya Tanzania. Kwa yule yote ambaye unasikia moyo na kugusa, unasikia Roho wa Bwana anakusukuma, usiangalie uko mbali. Hakuna umbali kwa Bwana, hakuna umbali kwenda kuisikia neno la Bwana, hakuna umbali kwenda kusikia sauti ya Bwana. Inawezekana mahali pale ndipo jibu lako itatolewa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kongamano hilo itaanza tarehe 14, tarehe 14 hadi tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2023. Maana yake nabakia siku tatu, siku tatu tu. Na ndio maana ninakuambia mtoto wa Mungu, usiangalie uko mbali, hakuna umbali. Inawezekana ndoto zako zitatimilika mahali pale, mahali pale, kongamano ya kiroho ambaye itasimamiwa na watu na askofu kutoka huko, kutoka Arusha na wengine kutoka nje ya jimbo, wahudumu kutoka jimboni hiyo ya Kigoma, lakini na wahudumu wengine watatoka nje ya jimbo, na kuna na mtumishi wa Mungu mwingine tena atakapotoka katika nchi ya Marekani, Amerika, atakapoweza kufika na yeye kwa sababu ya kufanya huduma hiyo. Ninatumaini kama inawezekana tayari alishafika huko Dar es Salaam. Mtoto wa Mungu, usikose, usikose, wende ukajisikilizie, wende ukaone kama Yesu angala naishi, wende ukaangalie kama Yesu wa msalaba angala natenda, wende ukaone kama alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Ikiwa alikuwa anaponya, ataponya. Ikiwa Yesu alikuwa anafungua walio na tumbo za watasa, watafunguliwa. Ikiwa alikuwa anafungua vipofu, vipofu itafunguliwa. Ikiwa waliokuwa wanasema hatuweze tena, hatujui tufanye nini, Alikuwa anawasaidia. Hakuna alipokwenda kwa Yesu akarudia mikono tupu. Na wewe kama ukifungua moyo wako, nataka nikwambie kwamba ukienda kwa Yesu hautarudia mikono tupu, kwa sababu ni ahadi ya Baba. Mungu alitukabidhi Yesu ili tuweze kuupata uhai, tuweze kupata uzima, na huo uzima unapatikana katika mwanaye, na mwanaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Mwenye masikio asikie na mwenye macho atazame. Basi karibuni mtoto wa Mungu, na katika ujumbe wa leo tena ambao unatoa katika itabu waraka wa kwanza wa Yohani sura hiyo ya 5. Napenda nisome mstari wa 9 hadi wa 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa twakubali ushahidi wa binadamu, ushahidi wa Mungu una uzito zaidi, na huo ndiyo ushahidi aliyoutoa Mungu mwenyewe juu ya mwanaye. Anayemwamini mwana wa Mungu anao ushahidi huo ndani yake, lakini asiyemwamini Mungu anamfanya yeye kuwa mwongo, maana hakuamini ushahidi aliyoutoa Mungu juu ya mwanaye. Na ushahidi mwenyewe ndiyo huu: Mungu alitupa uhai wa milele, na uhai huo uko kwa Bwana, na uhai huo uko kwa Bwana. Yeyote aliye na mwana wa Mungu anao uhai huo, asiye na mwana wa Mungu hana uhai huo. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari kabisa wa neno hili. Tunasikia kwamba Mungu ametoa uhai. Maana yake Mungu ametupa uhai. Anashuhudia kwamba ametupa uhai, au Mungu anatuonesha mahala ambapo kuna uhai. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na uhai huo unapatikana katika mwanaye, katika mwanaye. Anayemwamini mwanaye anayo huo uhai, asiyomwamini mwanaye hana huo uhai. Haleluya. Leo nikajiulize wewe, mimi na wewe, nina uhai huo? Ninamwamini Kristo Bwana Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Nimekubali kumpa maisha yangu, ninakubali kuisikia sauti yake, ninakubali kumfuata. Leo niko nazungumza na kusema kwamba kuna kongamano kuu jimboni Kigoma ambapo itasimamiwa na watu toka wahudumu kutoka nje ya Kigoma na wahudumu wa Kigoma pamoja na wahudumu toka Marekani, Amerika. Lakini unaona ni kawaida, wende ukajisikilize, wende ukajisikie mwenyewe habari ya Yesu, wende ukajionee mwenyewe kwa macho kama Yesu anatenda, wende ukashuhudie yale ambayo umeyaona, wende ukashuhudie kama yule mwanamke kisimani aliporudia nyuma akashuhudia akasema, nimemwona nabii ambaye amenielezea mambo yote yaliyonifikia katika maisha yangu, au mambo yote ambayo nimeyafanya katika maisha yangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana yake kila mara ninasema, unaweza kuwa unasikia huyu Yesu, lakini bado hujamwelewa, bado hujamtambua, bado hujasikia sauti yake. Haleluya! Maana waliomwamini, maandiko matakatifu yanasema katika Injili mtakatifu ya Yohani sura ile ya kwanza kabisa, waliomwamini aliwapa uwezo ya kuwa wanawe, ya kuwa wanawe.
Nasema kwamba lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie ambayo umeyapitia, usiangalie yale ambaye umekumbana nayo katika mwaka huu, tangu mwaka huu uanze, lakini nataka nikulalike kwamba wende ukasikilize, wende ukasikie, wende ukajionee, wende ukajitazamie ni kitu gani kinafanyika. Haleluya! Na utaona kama Yesu wa Nazareti anaishi. Utaona kama Yesu wa Nazareti anaishi na kazi zake. Utaona kwamba Yesu wa Nazareti anaishi na kazi zake. Wende tarehe 14 jimboni Kigoma, mjini pale Kigoma, uliza kwenye parokia ya Gatubuka, utajionea mwenyewe. Na ikiwa unahitaji mawasiliano zaidi, basi kama kawaida unahitaji kujua zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi au unaweza kuwasiliana na watumishi wa Mungu wengine huko Tanzania, watakuelezea, kwa sababu kongamano hiyo inajulikana katika taifa ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunasikia kwamba, turudie kidogo neno hili, turudilie. Ndio maana neno hili inakuja leo ili kuweza kutusaidia, kutuelezea Mungu ametukabisa kabisa, maana sio ushahidi wa binadamu, sio ushahidi wa binadamu, lakini Mungu mwenyewe ametoa ushahidi, ametoa ushahidi. Na neno nasema kwamba Mungu mwenyewe juu ya mwanaye, ushahidi ambaye aliutoa juu ya mwanaye, na ushahidi ambao ameutoa ni huyu, na ushahidi wenyewe ndio huu: Mungu alitupa uhai wa milele. Haleluya, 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 haleluya! Mungu ametupa uhai wa milele, na uhai huo umo katika mwanaye. Maana yake nisipompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikubali kumfuata wakati wa tabu, wakati wa furaha, wakati wa shida, nimtegemee, uhai huo sina. Leo unaweza kusema nina uhai huo, nimekubali Kristo, nimekubali kujifunza kwake. Ikiwa Kristo alikuwa na upendo, ni lazima nami nikuwe na upendo. Ikiwa Kristo alikuwa na samehe, ni lazima nami nikubali kusamehe. Ikiwa Kristo alikuwa naomba, alikuwa anapenda kuomba, ni lazima nami nipende kuomba. Ikiwa Kristo alikuwa anamshuhudia Baba kama ni mkuu, ni lazima nami Kristo nimshuhudie kama yeye ndio mkombozi wa ulimwenguni na ndio mpatanishi wa binadamu na Baba. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Uhai unapatikana, uhai wa milele unapatikana kwa yule ambaye amekubali kuifungua njia ielekee mbinguni, kwa kupigiliwa msalabani, kwa kuchomwa mkuki, kwa kuvikwa mwimba, taji ya mimba kichwani. Alikubali kuchukua lahana zangu, alikubali kuchukua lahana zako, alikubali kuchukua uovu wangu, alikubali kuchukua uovu wako, ili mimi na wewe tukuwe huru katika yeye na tuupate uhai wa milele. Alikubali kufa msalabani, lakini na siku ya tatu akafufuka. Maana yake aliipasua njia ya kuelekea mbinguni, njia ya kuelekea kwenye uhai wa milele kupitia kaburini. Alipokubali kufa na kufufuka, akaipasua, akaonesha kwamba maana mauti, maana kifo siyo maisha ya mwisho. Kifo hakina nafasi ya mwisho. Unaelewa hilo, mtoto wa Mungu? Kaka na dada, unaelewa hilo? Na ukielewa hilo ni muhimu zaidi, maana utaelewa safari yetu hapa duniani. Maana yake kila mara ninasema usije ukajidanganya au ukadanganywa na muovu shetani, au kwamba hapa duniani tuna makao ya kudumu.
Mimi na wewe tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Tenda mema wakati unakuwa nafasi. Msikilize Roho wa Bwana. Tenda kile ambacho Roho wa Bwana anakuambia utende. Kila mara ninasema usiamuru kufanya mambo wewe mwenyewe kabla hujamshirikisha Mwenyezi Mungu, kabla hujamshirikisha Roho Mtakatifu. Mshirikishe Roho wa Bwana, halafu tende kile ambacho Roho wa Mungu anakuambia. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unatuonesha kwamba uhai wa milele unapatikana katika Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yake Yesu Kristo ndiyo tumepewa kuwa mpatanisho na Baba yake, na ndio maana yeye ametupa ushuhuda, ametukabidhi ushuhuda na akatuonesha ushahidi huo. Maana ushahidi huo ni umo katika mwanaye. Mwanaye yeyote aliye na mwana wa Mungu anao uhai huo, anao uhai huo. Asiye na mwana wa Mungu hana uhai. Asiye na mwana wa Mungu hana uhai. Unahitaji kuwa na uhai wa milele, unahitaji kuwa na uzima wa milele. Basi kubali Yesu wa Nazareti, kubali huyu Yesu wa Nazareti aishi ndani yako, kubali kumwamini, kwa kuwa waliomwamini aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Ni neno la Mungu ambayo nimeisoma katika Injili takatifu ya Yohani na sura ile ya kwanza na mstari ule wa 12 au aya 12. Soma mwenyewe. Na leo ukikubali kubadilika, inawezekana unaweza kukubadilika, unaweza kuamuru kubadilika, kuacha tabia ambayo imekuwa imekufunga. Inawezekana ni tabia ya uongo, ni tabia ya ulevi, ni tabia ya usharati, ni tabia ya uzinzi, ni tabia ya usekenyaji, jaruzi, kuacha kusamehe, kiburi, uuaji na mambo mengine kadhalika, na mambo mengine kadhalika. Lakini leo ukikubali kubadilika, Yesu anakufanya kiumbe kipya. Yesu anakufanya kiumbe kipya. Maana anasema mwanangu uko wapi? Where are you my children? Anasema wanangu muko wapi? Muko wapi? Mbona mnataka kupotea? Yeye hataki hata mmoja apotee. Yesu hataki hata mmoja apotee. Maana hataki hata mmoja apotee. Na ndio maana maandiko yanasema hata akiona kondoo moja inapotea, lazima anza aache zile 99 aende kuitafuta ile moja, ahakikishe ameirudisha. Wewe uko unafanya nini mahali ulipo? Mtoto wa Mungu uko unafanya nini ili hasije hagapotea hata mmoja? Shuhudia Bwana Yesu. Usiogope kumshuhudia kama naishi, usiogope kumshuhudia kama na uhai wa milele. Yeye na kila kitu, yeye na uzima, yeye ndiye aliyo na mamlaka yote. Maandiko yanasema Injili ya Mathayo 28:18, Yesu anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani, mwende muwafanye watu wote kuwa wakufunzi wangu. Maana ana mamlaka yote, ana uwezo wote. Haya ambayo unayatamani, haya ambayo unahitaji, mahali ambapo shida, tabu unaoipitia, mwambie Yesu ambaye ana mamlaka yote. Mtegemee Bwana Yesu, usitegemee binadamu, usitegemee mfalme wa dunia, usitegemee mfalme wa dunia, lakini mtegemee Bwana Yesu, na atahakikisha atakusaidia, atakufuta machozi, mtoto wa Mungu. Basi tumeambiwa kwamba uhai, Mungu ametupa uhai, uhai wa milele, na uhai huu unapatikana katika mwanaye. Asiye aliye na mwanaye anao uhai huo, asiyo na mwanaye hana uhai huo. Ukikubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake una uhai huo, kwa kuwa uhai unapatikana katika huo Yesu wa Nazareti. Lakini ukimkataa au ukimkana Yesu wa Nazareti, maana yake tayari umejifungia uhai wa milele, umeukatara uhai wa milele. Sio mimi nimesema, Lakini ni maandiko matakatifu, na nina uhakika kwamba neno la Mungu limehakikishiwa. Haleluya! Basi mtoto wa Mungu, leo unaweza kuamuru na kusema, niguse tena Bwana Yesu, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Na hakika akikugusa leo utakuwa salama, utakuwa salama. Akikugusa leo utakuwa salama, akikugusa leo utakuwa salama. Ila unaweza kurudilia maneno haya ambayo unaenda kusema, unaweza kuyarudilia wewe ambaye umeguswa, wewe ambaye unahitaji kuanza upya. Usiseme umechelewa, usichelewe useme mimi ni kahaba, mimi ni mshirikina, mimi ni mwizi. Lakini ukikubali kuamuru kuacha, ukikubali kusema kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, anaingia, maisha yake yanabadilika, maana yake yanageuka kuwa histori. Haleluya! Rudia maneno haya, ni maneno machache tu, lakini maneno haya yamesaidia wengine. Wengi wameona kama na nguvu. Inawezekana leo unaenda kuona kama na nguvu na wewe. Kubali kurudilia. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Basi ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai, maana yake katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo tarehe hizi, tarehe 11 mwezi wa saba mwaka 2023, nimekubali Bwana Yesu, muda wowote ambao nabaki kuishi hapa duniani, hapa ugeneni, nimekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibuni ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Basi ongera sana wewe ambaye umekubali sala hii na umekubali kabisa kutoka moyoni, umekubali kubadilika, umekubali kumkabisa kuanza upya Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ongera sana. Nina uhakika, mimi nina imani kama maisha yako yanaenda kubadilika, maisha yako anaenda kugeuka kuwa histori. Haleluya. Basi na muda huu tunaenda kuomba. Inawezekana we ni mgonjwa, bila kuangalia manani ya magonjwa. Usiangalie ni magonjwa gani unaumia, lakini angalia msalabani, angalia nguvu imo ndani ya Yesu wa Nazareti tunaomzungumza. Nimesema Yesu, maandiko yanasema katika kitabu cha Ibrania sura ile ya 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yule yule, yeye ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Maana yake abadilike. Na ndio maana kama unaamini hilo, inua mkono wako juu ya mgonjwa huyo ambao unamtunza hospitalini, ambao unamuunguza hapo hospitalini, ambao unamuunguza hapo nyumbani, ambao wewe mwenyewe ni mgonjwa mwenyewe. Basi weka mkono kifuani, maana kwa yule ambaye hajitikise, lakini kwa yule ambaye anajitikisa, weka mahali ambapo nasikia maumivu. Ikiwa ni mguu wako, weka kwenye mguu wako. Ikiwa ni kwenye jisho lako, weka kwenye jisho lako. Ikiwa ni kichwani, weka juu ya kichwa chako. Ikiwa ni kifuani, weka kifuani. Ikiwa ni mbavuni, weka mbavuni, maana ambapo unasikia maumivu. Na mwambie Yesu, niguse, na ukinigusa leo na kuwa salama. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Naamini Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya wewe, aweze kukushuhudia, aweze kukushughulikia. Wewe ambaye unamwamini, wewe ambaye umeamini, unaamini akushuhudie, akushughulikie na anakushughulikia katika muda na saa hii. Na umwambie niguse, unapowagusa wengine usinipite. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana Baba umetuonesha maana ambapo kuna uhai wa milele, maana ambapo tunaweza kupata uhai wa milele ni katika mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Na muda na saa hii basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike, ambao wanasumbuliwa, wanahitaji uhai wa milele, wanahitaji upona rohoni, Na unahitaji upona mwilini, uweze kuwatembelea muda na saa Bwana Yesu, waponye roho na waponye mwilini. Hakika mama amegusa, kuna ambaye amegusa tumbo lake, kuna ambaye amegusa mguu wake, amegusa mbavu zake, amegusa meno yake, amegusa macho yake, kichwa chake, mikono yake, goti lake ya mguu, mguu wake, ambaye anasumbuliwa na magonjwa ya sugu, kuna magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, maana ambapo nasema kwamba imekwisha, lakini kwako Bwana Yesu kuna uzima, na ninayehakikisha kwamba ukimgusa leo mama huyo, ukimgusa leo baba huyo, kijana huyo, binti huyo, atakuwa salama, kwa sababu kwako kuna uzima. Hakuna mahali ambapo kunapatikana uzima kama kwako Bwana Yesu. Naomba muda na saa hii na dakika hii, Bwana ukatembee, geuza mkono huyo, mkono wa mama huyo, mkono wa baba huyo, mkono wa kijana huyo, binti huyo ambaye amewekea mgonjwa, ambaye amejiwekea mwenyewe. Bwana ukwe mukorobosika rabasaka robosika rabasika torobosika ribasaka rikandorobosika rikatarabasika robosaka rikatandarabasika. Gusa Bwana Yesu, gusa Bwana Yesu, vivimbe vinatoweka, vivimbe vinatoweka. Nyosha miguu, nyosha mikono ya watoto wako, ende ugusa Bwana Yesu ambaye amelia, ameteseka, ametoa machozi kwa sababu ya taarifa amepewa na madaktari. Bwana Yesu, gusa mgongo wake, gusa mifupa yake, nyosha mifupa yake, nyosha macho yake, nyosha kichwa chake. Muda na saa Bwana Yesu, tembea Bwana, ende utembea Bwana Yesu. Anasema ukimgusa na kuwa salama, usinyamanze kimya, maana tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Kwa kuna uzima, kuna uzima Bwana Yesu, kuna uzima Bwana Yesu. Enda ugusa, enda kumwambia ukinigusa na kuwa salama leo. Robosika tarabasaka, robosika tarabasaka, robosika tarabasaka. Kuna uzima, kuna uzima. Nami natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uzima. Magonjwa yanatoweka, mapepo yanatoweka, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina anatoweka. Ribokita, robokita, robokita. Naponda kwa jina la Yesu. Naachilia moto kutoka msalabani, naachilia moto kutoka msalabani. Unaposikia moto unawaka, usiogope. Achilia Yesu akutengeneze, achilia Yesu akutengeneze, achilia Yesu akutengeneze. Kuna ambao unasikia moto unawaka ndani ya mwili wao, achilia Yesu anaenda kukutengeneza, Yesu anaenda kutengeneza. Achilia Yesu akufanyizie operation, achilia Yesu akufanyizie upasuaji wa kiroho. Achilia, jiachilie mwenyewe. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale ambayo kunatenda muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, wenye mishipa enda kuwanyosha, wenye mifupa enda kuunganisha, waliopata ajali, vidonda Bwana Yesu enda kuviunganisha Jehova, enda kuvikausha Jehova. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, enda kugusa Bwana magonjwa, vidonda kausha, madonda ya tumbo kausha, magonjwa ya estoma, magonjwa ya figo kausha, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako. O baba basaka tarabasaka oribosaka tondorobosika orobosaka rikandorobosaka orobosaka rikandorobosaka. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaponya. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaweka huru. Umewaponya roho na mwili. Umewaponya roho na mwili. Asante Bwana Yesu. Nakusihi tafadhali gusa wajawazito, walio wajawazito muda na saa hii. Gusa viumbe vyao. Gusa viumbe vyao. Enda kugusa viumbe vilio ndani ya tumbo zao. Asante Bwana Yesu. Nagusa wenyewe, wape kujifungua salama. Wanaoendea wajifungue salama Bwana Yesu, kwa uwezo na nguvu ya jina lako Bwana, maana kwao kuna uzima. Natamka uzima juu ya viumbe vilimo ndani ya tumbo la mama huyu, juu ya kiumbe hicho. Natamka uzima juu ya mjamzito huyo mwenyewe kwa jina la Yesu. Haijalisha shetani ameweka mbinu namna gani, natamka uzima kwa kwako Bwana Yesu kuna uzima.
Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, tukufu na heshima ni vyako. Watawale Bwana watoto wako wa kiume na kike, anahitaji uchumi, anahitaji kuolewa, mwanaume mwema anatoka kwako, mwanamke mwema anatoka kwako. Asante Bwana Yesu, bariki mtoto wako wa kiume na kike, bariki watumishi wako, bariki viongozi wa mataifa, wape hekima, waongoze taifa, mataifa kwa hekima, ili tupate amani. Sante Bwana Yesu, tuko chini ya miguu yako Bwana, tunaomba tufunike kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uwezo. Funika kwa damu yako Bwana Yesu wanaosafiri, na funika vyombo wanavyotumia. Funika Bwana Yesu watumishi wa Mungu watakapoelekea kwenye kongamano ya jimboni Kigoma, taifa ya Tanzania, nchini Tanzania. Bwana Yesu, naomba tembea pamoja nao. Naomba Bwana Yesu wasirudie kama vile wameenda. Naomba Bwana Yesu angazie na wengine waweze kupata moyo wa kwenda, waweze kujionea wenyewe, waweze kushuhudia kila ambacho wamekiona. Asante Bwana Yesu. Naomba kuanzia Bwana hiyo tarehe 14, weka hema Baba pale Kasulu, weka hema lako Bwana pale Kigoma mjini, ule wingu kafunike mjini mzima, ule wingu kafunike taifa nzima ya Tanzania. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Utukufu na wewe, uwezo na wewe, maana utukufu utapokea utukufu, utapokea utukufu. Asante Bwana Yesu. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu. Nikutakie basi jioni njema, mchana mwema au usiku mwema kulingana mahali ulipo. Lakini mimi na wewe tuendelee kuombeana. Endelea kuniombea, Mungu aendelee kunipia siri. Endelea kuniombea na mimi naendelea kukuombea tena. Ila mimi na wewe tena tuendelee kukumbuka na kutafakari juu ya mwisho wetu, tutaogopa dhambi. Uwe na wakati mwema ndugu zangu, tuende kuombea makongamano anaendelea kufanyika mahali katika mataifa tofauti, makongamano ya kiroho ya Karismatike Katoliki ulimwenguni mzima, ambapo anaendelea kufanyika makongamano. Mungu aendelee kujitukuza, Mungu aendelee kujipa utukufu. Naomba mahali ulipo endelea kuombea makongamano mahali popote yakanafanyika ulimwenguni mzima. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Barikiwa sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Uwe na wakati mwema kulingana mahali ulipo. Amina. Kwa heri.